Na imani kubwa baadhi ya mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu ujao wa soka wa 2023-24 na mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika. Baadhi ya mashabiki wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba wangependa kuona mabadiliko makubwa yakifanyika ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa baadhi ya wachezaji ambao hawajaonyesha ushirikiano mzuri katika msimu huu wa 2022-23, basi kuelekea katika msimu ujao wa 2023-24 kama wasipoweza kuyarekebisha makosa yao, basi watimuliwe ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na mashabiki hao pia waliwakomenti baadhi ya wachezaji hao ambao wao wanataka watimuliwe ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na ile pure ama poor performance ambao wameionyesha ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe kama shabiki wa Simba Sport Club, na imani na wewe ungependa kuona mabadiliko makubwa sana ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao wa soka wa 2023-24. Wafuatao ni hao wachezaji ambao mashabiki ama baadhi ya mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wamewakomenti hao wachezaji kuelekea katika msimu wa soka wa 2023-24, basi watimuliwe ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na wachezaji hao ni kama vile Gadiel Michael Mbaga, ambapo mchezaji huyu akikitumikia kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba tokea misimu miwili iliyopita, lakini amekuwa hana namba katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu ameshindwa kumtoa pale ndani katika ile first 11 ya wekundu wa Msimbazi Simba, ameshindwa kumchomoa ama kumvua namba mchezaji Shabalala, kwa sababu kama unavyojua uwezo wa Shabalala ni mkubwa kuliko uwezo wa Gadiel Michael Mbaga. Pia mchezaji mwingine waliyemcomment ni Israel Patrick Mwenda, ambapo mashabiki wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba wamesema mchezaji huyo katika tokea amejiunga na kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba hajawa na performance nzuri na pia hajapata nafasi nyingi ya kuweza kuanza katika first 11 ya hiyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pia mchezaji mwingine ambapo mashabiki wa Simba Sport Club walimcomment ni Joash Onyango, ambapo ni beki mzuri lakini amekuwa na choma choma nyingi ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tumeshuhudia katika magoli mengi ambayo Simba Sport Club wanafungwa katika mashindano yote ambayo walikuwa wakiyashiriki. Joash Onyango kwa 70% alikuwa akihusika katika kuchomesha, nikimaanisha kuchomesha ambapo watu wanakwenda kufunga. Umeona, tunashuhudia katika mechi ya ligi ya mabingwa hapa barani Afrika ambapo mchezo ulipigwa kule nchini Morocco, katika mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca, lile goli la Wydad ambalo lilifunga, nadhani ulishuhudia mwenyewe jinsi gani Joash Onyango ambapo alifanya uzembe mmoja mkubwa sana kuweza kuigharimu timu yake ya Simba Sport Club. Pia tunashuhudia katika mchezo wao katika hatua ya makundi dhidi ya Raja Casablanca kule nchini Morocco, ambapo alisababisha tuta na mambo mengine mengi tu, ambapo mashabiki wengi wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba wakasema ya kwamba wanaomba bwana Joash Onyango mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika, basi Joash Onyango bwana atafute ustaarabu wake ama atafute timu nyingine ya kwenda kuchezea, lakini tena sio kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pia mchezaji mwingine ambao amemcomment ni mchezaji kama Moses Phiri Generali, ambaye naye tokea amejiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba alikuja kwa moto wa ajabu, lakini tukashangaa moto wake ukafifia kutokana na majeraha ambayo alikuwa nayo, na akafifia kabisa mara baada ya ujio wa kocha mpya wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namzungumzia Robertinho Oliveira ambaye tokea amefika anaonyesha kama hajamuelewa huyu Moses Phiri General. Ndio maana mara nyingi amekuwa akipenda sana kumtumia Kibu Dennis badala ya Moses Phiri General. Pia wapo wachezaji kibao tu ambapo mashabiki hawa wa Simba Sport Club wameomba bwana watimuliwe ndani ya kikosi hiko mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika. Umeona? So ni kuombe uendelee kufuatilia Ima Sport HD kwa habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali ni kuombe usubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Nikwambie asante sana na kwa heri, nikutakie siku njema. Kumbuka hii ni Ima Sport HD, channel nambari 1 kwa habari mbalimbali za kimichezo. Kwa heri.